Bwana mtazamaji wa Bona TV, tuko maeneo ya Mburahati hapa, tunataka tuchukue vitu vyetu vizuri kabisa. Ukitaka chapati nzuri na bora, supu kongoro, supu umesema bomba supu bomba zinapatikana hapa. Hii yote inaonekana ni road to Kariakoo Derby. Chapati zangu naweka kushoto, bafunika bafunua. Hawa ni mashabiki pia ni wanamichezo wa Tanzania. Tunajua Jumamosi kuna shughuli kubwa sana, mtoto atumwi dukani, ila mtoto siku hiyo anabaki na mama nyumbani. Ni Simba dhidi ya Young Africans. Hawa wamama wajasiriamali wanapambania maisha na ndoto zao za watoto wao, pia ni wanamichezo na mashabiki wa klabu mbalimbali hapa nchini Tanzania. Tunataka tuwasikilize kuhusiana na dabi ya Kariakoo, huku wanaendelea kutoa huduma zao kama kawaida. Mamangu mzazi Odo, madam, kwanza heshima yako kwanza.
Marahaba.
Hii sio sauti yako, najua sauti yako kutoka shule ya msingi, najua sauti yako sio hii. Hii sio sauti yako shangazi yangu. Hiyo ndio sauti yako mimi ninavyoijua.
Marahaba, marahaba.
Kelele moja kwa mama yake. Unaona kasesa hiyo? Bwana mamangu, Jumamosi kuna mchezo mkubwa sana wa Simba akiwakaribisha Young Africans pale Dar es Salaam Temeke. Mburahati kwa Jongo hapa
Nani? Mburahati Kizota Madoto hii.
Mburahati Kizota Madoto, si ndio? Sasa wewe mpelekee huyo mtu supu, alafu mimi vile vile pia kuendelea kuzungumza mambo yetu. Wewe ni shabiki wa timu gani kwanza kabisa Simba na Yanga?
Simba.
Mbona huku Yanga kwa wengi, Simba mbona wachache hivi huko?
Tumejaa tele, wanajificha tu, wanaogopa hao.
Wanahofia nini?
Wanahofia nini? Si wanahofia eti wanawajua tunafungwa. Wanaambia sisi tunafungwa, sisi ndo vidume.
Nyie ndo vidume.
Sisi ndo vidume.
Kwamba Simba ndo mnashinda.
Tunashinda. Yaani hatuna
Hamna wasiwasi.
Hatuna pressure, hatuna pressure.
yaani hatuna pressure.
Hamna pressure.
Hatuna pressure.
Ngoja nihamie huku.
Mnyama mnyama.
Huku nahamia huku.
Karibu
Mamangu wa mnyama kumbe.
vibaya mno, yani hata ukinipasua mimi mnyama sana.
Wayo. Jina lake.
Mie Zubeda Makenzi niko Mburahati Kizota, yani mnyama damu, nampenda Simba mpaka naumwa.
Acha masiara.
Acha na hapa naitafuta kiingilio cha tarehe 8.
Usiniambie.
Aya, mimi naenda tarehe 7 eh?
Wanakuambia Simba na baba unampenda nani? Simba na baba unampenda nani?
Baba na mapenzi yake, Simba na mapenzi yake, kila mmoja ana sehemu yake.
Yapi anazidi?
Ah.
Akikosa kiingilio. Sasa mama yako unaambiwa kosa kiingilio utalipiwa na mashabiki wa Yanga kule.
Ana na siwezi kosa kiingilio, kiingilio lazima nipate. Kwani shilingi
Simba mchezaji gani ambaye ni muhimu sana kuwepo kwenye siku ya Jumamosi?
Nixon wewe.
Nixon.
Next.
Alafu mama Odo unaonekana wewe mkalimani eh? Wewe mkalimani eh? Wewe mkalimani?
Anampenda
Cheko lako hilo. Kwa hiyo wewe unaamini Nixon akiwepo chini unapatikana kwa Simba?
bila wasiwasi. Yaani yule mtoto ay.
Hatari.
Mamake kamzaa sana.
Kabisa. Mamake kabisa.
Yaani kimuona, yaani kuangalia mpira Simba nikimkuta yule mimi burudani.
Unataka kuniambia uwanjani utakuwepo Jumamosi? Mungu akakupa uzima.
Kama kawaida, Mungu akiniweka hai, afya njema, lazima niwepo.
Sasa mnashinda.
Kama kawaida, unauliza majibu, makofi polisi au
Kwa hiyo uhakika mnashinda Jumamosi?
100%. Simba ndo Simba.
Jeuri, kiburi, shosti umetoa wapi?
Ya. Kwani mwenye si unaona?
Naonaje mimi naona kivuli kivuli?
Kwani matokeo si unayaona Simba?
Ndio Simba anaongoza ligi lakini mnamfungaje Yanga? Yanga amesema wakubaliana na nyinyi kufungwa.
Namfunga si utakuwepo?
Muhimu muhimu. Kwa hiyo hakika mashabiki wa Simba nawaambiaje Tanzania nzima na dunia nzima?
Wa 100%. Nawaambia wasiwe na wasiwasi, Simba tunashinda bila tatizo lolote.
Bila tatizo lolote.
Sana, sana.
Sana tu, usubuhi tu.
Mapema sana.
Niahidi kitu msipofunga nije hapa.
Eh?
Niahidi msiposhinda itakuwaje?
Kushinda lazima.
Lazima.
Kushinda lazima.
Mimi nitakuja kunywa kongoro hapa siku mkifungwa. Nahamia upande huu Badman Jizi. Nisijali au sio? Nisijali eh? Basi sawa shemeji yangu na mamangu bwana, hii ndo kongoro hii hapa. Safi. Hii ndo inaitwa kwato.
Kwato hiyo.
Hii kwa afya inasaidia nini kwenye mwili wangu mimi mwanaume inasaidia nini?
Kwenye miguu, kwa kulisha miguu inakuwa na nguvu. Kila kitu yani safi.
Kwa hiyo mnataka mapelekezo ya Simba watumie hii, maana inaongeza mafuta umesema.
Ndio nao natakiwa.
Nixon atumia hii.
Wale.
Maana kimbia sana.
Astaghfirullah lazim. Basi mimi naona sema hapa ndipo penye tumefika maeneo ya Mburahati na sisi Bona TV kama ilivyo ada, chombo kama imeibiwa siku baada ya mchezo tarudi maeneo haya tena kuzungumza na Tanzania wenzetu watuambie nini ilikuwa matarajio yao, lakini si maliko kuanzia umri wangu bado mdogo bwana we. Namaanisha kwamba bado natakiwa nikafuturu nyumbani. Shemeji, habari ya kwako?
Salama tu.
Jina langu nani? Jina lako nani? Toba toba. Basi cheko lako odo hilo. Hai. Jina lako?
Cheko langu pambe.
Jina lako?
Naitwa Aisha.
Shabiki wa?
Simba.
Mbona huku narudi sijamalizana na wewe odo wake. Wewe unafunga na chapati zangu nachukua. Jumamosi Simba na Yanga, Dar es Salaam Temeke.
Kimoja tu kinawatosha.
Kimoja kinatosha.
Kimoja tu.
Kwa nini?
Hivyo.
Kwa nini mnataka kimoja tu?
Kimoja tu. Yanga wajeuri sana.
Wajeuri sana. Basi sawa, anasema kimoko kimoja tu kinawatosha Simba. Basi kimoja kigoli kimoja. Bwana sasa shangazi.
Jina lako nani?
Mimi naitwa Gloria.
Tunaanza tunamaliza na jina lako. Sasa naomba uniruhusu mimi niondoke.
Haya, nashukuru.
Salamu kwa mashabiki wa Simba hizo.
Yaani sisi tunawashinda tu, moja tu linawatosha.
Moja tu latosha.
Moja tu, hataki mawili wala matatu.
Umechungulia wapi goli moja mwanangu?
Fungulia popote, yani najiamini kwa sababu wachezaji tunao.
Ama sio?
Hatuna matatizo.
Kelele moja kwa Simba yako.
Mama Musa umekwisha.
Nani? Mama Musa yuko wapi? Mama Musa yuko wapi?
Mimi hapa
Na nimekufikia shangazi yangu.
ndio hiyo.
Bwana mamangu, jina lako nani kwanza?
Mimi naitwa Zainab Hassani almaarufu Mjumbe.
Tingisha kidogo na timu yako.
Ndio mimi hapa Yanga damu, mtoto wa Jangwani. Nimezaliwa Jangwani namba 4.
Jangwani?
Sana namba 4 Kariakoo.
Kariakoo.
Ndo manake.
Bwana mamangu, Jumamosi mna shughuli kubwa, mnakaribishwa na Simba.
Yaani Jumamosi tarehe 8. Na tarehe 8 kama ninavyokuambia Simba hatoki. Manara mwenyewe anajua, chuo kasoma. Tarehe 8, tarehe 18, tarehe 28. Ya, Simba akicheza hatoki. Muongo wako mie nyumba yangu ile pale nauza dawa za asili.
Wacha we. Au umechungulia mamangu.
Habari ndio hiyo. Ndio mimi nakwambia wewe siku yake hatoki.
Kwamba tarehe 8, 18, 28 Simba chali.
Hawezi. Habari ndio hiyo.
Mama uko serious na biashara.
Yaani akifanya makubwa ka draw.
Ndio makubwa.
Yaani makubwa ka draw.
Lakini mamangu mzazi, Simba anaongoza ligi unajua.
Sio tatizo, kwani kuongoza tija?
Simba yuko kila bingwa Afrika mamangu.
Sio tatizo.
Simba mtu yake anaongoza kwa ufungaji bora.
Tatizo Simba, yani Simba tatizo moja kwamba kushindwa na Yanga ndio mchezo.
Tatizo lake nini? Moja tu. Mchezo wa kwanza 1-1 mmetoka nao hamjawafunga unajua.
Umeona? Umeona sasa draw ile.
Kwa hiyo safari wanasema ndio wanashinda nyinyi na wanazana na nyinyi wanawafunga.
Sasa kumbe thubutu kufanyaje?
Wanasema mpaka mtoe milioni 40 ndio mnashinda nyinyi mechi zenu.
Hamna, hiyo hamna.
Si juzi kati tumesikia hapa kwamba prison mmewaua kwa hela.
Kwa ajili ya sio kweli.
Si Mbeya tumezungumza mamangu.
Maneno hayo maneno ya gengeni.
Sio kweli.
Sio kweli.
Mamangu nataka niahidi ukifungwa na kanija hapo niambia ukifungwa itakuwaje?
Nikifungwa, kufungwa sio kweli.
Ukishinda niambie nije fanyaje? Ukishinda.
Ukishinda Simba, Simba ikishinda au wewe Simba.
Mimi mwandishi wa habari mama, si Bona TV. Mimi Bona TV. Wewe umesema timu yako inashinda. Nataka niambie hivi ukifungwa itakuwaje? Umesema hamfungwi. Je, mkishinda itakuwaje? Mimi nataka nije nisikilize.
Wakishinda Simba. Wakishinda Simba Kongolo njoo ule hapa.
Mkishinda nyinyi?
Tukishinda sasa, tukishinda sisi raha yake itasemeka tena.
Hapa semeki.
Ai.
Ai. Sasa nataka tuzungumze kidogo.
Acha babu.
Hebu zungumza na Manara kidogo. Manara anatamba sana na Simba yake. Gigi. Hebu ongea naye.
Manara kaongea mwenyewe. Yaani wa Manara kaongea, mimi ananijua.
Anakujua?
Ai.
Hii.
Mwambie wewe hata kama nenda kamuonyesha hapo, mwambie huyu mama kazaliwa Jangwani namba 4. Wao kwa mtaa Bonde. Ai, mimi simjui.
Mtaa Bonde.
Namjua vizuri sana mtoto.
Kweli? Hey. Bwana mama anasema anamjua shabiki, anamjua Manara kindani.
Yaani sio namjua pole pole, wala sio masiara. Hiyo nakwambia kweli. Mimi nimezaliwa Jangwani namba 4. Manara kazaliwa mtaa Bonde. Ushaelewa?
Anakuwa unamuona.
Ai.
Akwambii kitu.
Aniambii lolote.
Ubingwa amechukua mara tatu mfululizo Simba, anasema nakachukua mara 4 ukiwafunga na nyinyi pia.
Sio kweli. Ubingwa washachukua wale. Kuchukua washachukua. Lakini mimi nakubali, kukubali mimi nakubali.
Kwa nyinyi mmekubali. Ngoja kwanza. Njoo tukae.
Eti Manara anamjua huyu shabiki wa Ukawa.
Ngoja naomba nikae.
Huyu shabiki wa Ukawa hana lolote huyo.
Wewe usiondoke.
Mechi ya mwaka tuliocheza nao ambaye wao wenyeji, sisi wageni. Muulize refa aliochezesha nani kama hawezi. Hajui lolote. Huyu shabiki wa Ukawa. Eti Manara unamjua Manara? Wewe unamjua kwa sababu anatokea, unakaa kwa TV, unamuona Manara anachongea Simba, si ndio maana unamjua Manara. Unamjua wapi wewe matopeni wewe, utopolo wewe?
Mama unamjuaje Manara? Mama unajuaje Manara?
Mimi namjua Manara kuanzia familia yake, kuanzia ndugu yake Sakina, dini yangu ya Kiislamu.
Hamna cha familia yake, hamna cha huyu anamjua Manara kwa sababu anaona kwa magazeti kama kwa sababu hivi ndio maana anamjua huyu Manara, lakini hana lolote huyo shabiki wa Ukawa. Hawa tunawagonga mapema.
Mamangu, mama. Hawa
Tunawagonga mapema.
odo wake.
Hawa mapema tunawagonga.
Mama anapiga kwenye mshono. Bwana mamangu, jina lako nani kwa taratibu?
Mimi naitwa Zulaidi.
Shabiki wa Simba.
Shabiki wa Simba kinda kinda tena aliali hapa mtaani wananijua mimi ndo shabiki.
Nyumba yako iko wapi?
Silali, mimi nyumba yangu iko chochoroni huko, sitaki kero.
Hapo Chochoroni, hutaki kero.
Lakini uchochoro wangu mimi, yani shuka Magomeni, shuka Mwembe Chai, shuka kokote, uliza mama wa Simba unaletwa hadi nyumbani.
Acha masiara.
Hao nyona nijua mimi silali sili. Kwanza Simba ikicheza mimi sili. Sikufichi. Jumamosi Simba yani mimi sikufichi. Nafunga usiku na mchana. Simba sasa Jumamosi naanza kufunga usiku mpaka mchana wake. Mimi nikishakula daku, kabla sijala daku na swali. Saa 8 na swali.
Ndio.
Nikishamaliza kuswali na kula daku. Nikishamkula azana inalia mimi na swali. Nikimaliza kuswali mimi pikipiki kwa wapi na ndinga niko Taifa. Saa 10 ya usiku kasoro niko Taifa.
Nani anopinga sojo? Watoto wadogo wote wajua mimi mama Simba. Na kama unabisha twende nyumbani kakuonyesha vielelezo vyangu vya Simba.
Tutaondoka wote hapa udo wake, usijali. Sasa tunaenda kwenye mchezo Jumamosi, mnawakaribisha ndugu zenu da Young Africans. Simba anaongoza ligi. Simba ndio timu ambayo imefunga magoli mengi na imefunga magoli machache. Simba ndio wachezaji wake anaongoza kwa kufunga magoli sana. Nataka uniambie, Jumamosi Yanga wamegoma kwamba hawatafungwa na Simba.
Thubutu! Kaka, mimi nakojoa hapa mpaka Morogoro. Nakojoa hapa mpaka Morogoro Yanga akishinda. Hawa tunawaweka mapema mno. Ai, swali gani hilo? Kama hawa wanaita kunguru, sisi tutaita paka. Na paka watu wanamuona paka wanajua paka, mwingine anakuaga chui au anakuaga simba ule. Upo? Ai, swali gani hilo?
Swali gani hilo? Ah, shangazi.
Simba. Simba mnyama, Simba hata mtoto anamuogopa. Yaani Simba wao wanajifanya wao ndio wameanza, sisi yetu watoto.
Niambie.
Mtoto sio mzaa mkubwa mwenzio, upo? Ai.
Mama anapiga kwenye mshono kwamba mtoto
Mkubwa mwenzio. Yaani hawa tunawaweka mapema mno hawa.
mapema mno.
Kwanza mpira wenyewe papatu papatu, mpira wao ugomvi. Mtu akishacheza pasi zile za mpira biliani wanaanza kupigana wenyewe kwa wenyewe. Hawa nao wana mechi hawa. Hawa hawana mechi, hawa wana mechi ya utumbo matopeni. Pale gongo tu poti mchezo wa mtu nani? Wewe vipi? Jangwani kuna timu pale.
Mama, mbona una haraka hivyo?
Ai.
Hatujamaliza.
Kaka naenda kupika daku.
Unapiga sasa. La mwisho. La mwisho. Mama ndio akapiga dako. Baba si akaleta matatizo bure nyumbani. Sasa
Alafu mimi nashangaa. Eti wanamchukua. Wanamchukua nani? Nani wanamchukua? Wanamchukua kocha, wakati kocha ajui Kiswahili, ajui Kiingereza, ajui Kiarabu. Atamchezesha Mukoko, Mukoko atamwambia habibi, habibi tahali, karibu, atajua habibi. Si wajinga hao. Tumewagonga kule kafukuzwa, hawa namuona mtu hawa nao watu hawa. Wana mpira, hawana refa, hawa nani?
nani ambaye unategemea kesho kwenye kikosi chako, unategemea wachezaji gani muhimu wawepo kwenye kikosi cha Simba siku hiyo?
Oyo, piga kelele kwa Konde Boy yupo, Chama yupo, upo Miquissone yupo, Morrison mzee wa kukera. Ai, ukija hapa Manula yupo. Fanya kama unaona hao wengine sitaki kuwaongea kwa sababu hapa huyo Mwanga ataenda kuwafungia kwenye chini ya kitanda.
Acha.
Huyo Mwanga huyo.
Wape salamu kwa Simba.
Ai, na hapa salamu, wananiona hapa. Kwanza na hapa salamu. Yaani sijui nisemeje.
Sema hivyo hivyo mimi aha, Manara sasa.
Kwanza naomba unisikie Manara hapa nilipo. Natuma salamu kwa Mpira Pesa.
Wacha wewe.
Natuma salamu kwa Kimara High Speed, ndo tawi langu.
Tawi lako.
High Speed Kimara. Oyo! Simba piga kelele na wote wanaonifahamu hapa wananiona.
Mama nani vile?
Mimi naitwa Mama Adamu aka Dazu.
Fanya kama unaondoka Dazu.
Iko ila ajua kabisa Jumamosi.
Uhu!
Hawa tunawavua.
Sasa tunakuja upande wa pili wa shilingi. Bwana mamangu, mama kawasha sana moto. Hebu zima moto wa ule. Zima moto watu wa Simba.
Si hapo tushawazoea.
Mshazoea.
Yaani hao tushawazoea, lakini mimi unajua sina pressure sana.
Mbona mapoa hivyo mamangu?
Au sio? Sina pressure, lakini hao tushawazoea.
Kwamba Jumamosi watoki.
Watotokaje sasa kwa
Goli ngapi?
hata moja au mbili zinawatosha.
Hata moja na mbili zinatosha.
Yaani zisifike tatu. Kwa sababu wanafujo hao, wanaona magoli ujanja.
Zisifike tatu. Kwa hiyo manake mimi kwamba ni Jumamosi nikishamaliza shughuli zangu nitakuja kutafuta mamangu bwana goli.
Nyumbani kwangu dawa za asili pale chapia.
Pale unasema unauza dawa za asili pale. Hapa hapa, si ndio? Sasa mchezaji gani ambaye kikosi cha Yanga unategemea lazima awepo? Wachezaji gani ambao wanategemea Jumamosi watakuwa kwenye kikosi cha Yanga?
Wachezaji wao unaojua mashuhuri maarufu wote watakuwepo. Habari ndio hiyo.
Watakuwepo, si ndio? Mkoko tunaomba na wenzie. Sasa mamangu, salamu kwa watu wa Yanga dunia nzima, nikuache.
Salamu kwa watu wa Yanga jamani, tusife moyo. Mpira dakika 90. Habari ndio hiyo, habari ndio hiyo.
Au sio? Mama fanya kama unaenda basi na au umeshafika.
Mimi siondoki, nimerudi tena.
Karibu, karibu.
Yaani mimi kindakindaki.
Yani wewe huyo.
Yaani natamani nikachukua jezi zangu, nikachukua vuvuzela yangu, nikachukua kila kitu cha Simba. Yaani Simba mimi mpaka shuka. Yaani jamani naipenda Simba kuliko mume wangu. Yaani naipenda Simba kuliko mume. Mume wangu hana nafasi kwa Simba.
Wacha masiara.
Hai, hata mtoto hana thamani. Niache Simba ikishacheza, ikishinda tayari.
Nikuache.
Yaani ndo namjua mume, namjua mtoto. Yaani mimi Simba raha jamani. Anaobisha atoke hapa. Kama mtu anabisha Simba sio raha. Labda wataikataa tu kiunafiki, lakini Simba inatupa raha. Alafu tunawabeba. Wanasema nini? Wana maajabu gani?
Kimataifa.
Hawana maajabu. Hawana maajabu. Wote ndio hawa. Hawa wote hawa. Hawana chochote.
Simba OG.
Maana nimeona mama yake na yule kitu kimoja.
Kwa
Simba piga kelele. Jumamosi mapema mno, watoto wa kiume tunaweka vitu vyetu pale. Tunawagonga mmoja mmoja. Hamna nionzima, sijui kitu gani, sijui nani. Fanya kama unaona. Ai. Nani anabisha?
Hamna naibisha odo wake. Bwana, sasa kikubwa ni kwamba mimi nakiwa niondoke jizi.
Sasa shambemeta yule. Nani?
Bwana. Bwana. Unasemaje?
Unajichubwani wewe. Unachukua kwa dressing table, unachukua wale pale kazi yao kucheza kukata viuno. Wale Kongo wale wachezaji wote wa Yanga wa Kongo washazoea miziki mpira wao kukata viuno. Wewe angalia wanavyotia goli wanavyokata kiuno. Wewe timu kubwa, timu kama pale kigoli kimoja. Si mwanamme kama mwanamme lazima utie vigoli viwili vitatu mpaka wanywe alikasusu wachezaji wa Yanga wapi na wapi. Wale yani wachezaji wa Yanga mpaka wanywe alikasusu ndio wapate spidi ya kufunga kimoja. Hebu niambie, ana maajabu gani Yanga? Wana maajabu gani? Watu 5, 4, 2 wenyewe haya, hey, niache.
Wacha ni muache. Hao ni mashabiki wa maeneo ya Mburahati hapa. Na mimi Isike Fred kama hivi naelekea kwenye usafiri wangu wa Bona TV pale. Tuanze usafiri kurudi nyumbani kuwahi masuala ya futari na daku. Nyuma ya kamera ni Badman Jiz, lakini sio pekee, yupo pia Salma Muhomba producer hichi kipindi, na ndani ya chuma yupo Abu bin Ramadhani. Niseme nini tena? Bona tunaanza chombo kama imeibiwa.